Nimshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwa pamoja nasi hasa katika kipindi hichi cha mpito. Lakini kubwa ambacho tumekuja hapa, moja, kuwatia moyo wana Dar es Salaam na wana Pwani, hawapo peke yao. Wizara ya Maji itashirikiana kupitia mamlaka yetu ya usafi wa mazingira ya Dar es Salaam DAWASA kuhakikisha katika kipindi hiki cha mpito tunavuka pamoja. Kwa hiyo Wizara ya Maji itakuwa bega kwa bega na DAWASA kuhakikisha hichi kinachopatikana basi kihakikishe kwamba wananchi wanakipata kwa wakati ili waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kubwa ambalo nalotaka kulizungumza, moja, nitumie nafasi hii kushukuru sana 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 viongozi wote wa mkoa huu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa Dar es Salaam pamoja na Pwani kwa ushirikiano wao mkubwa. Na sisi Wizara ya Maji tutaendelea kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunafanya hili jambo kwa pamoja ili tuweze kufuka. Lakini kubwa na maelekezo ambayo tunayotoa kwa DAWASA, la kwanza, nimeridhika kwanza na hizi jitihada za muda mfupi ambazo wanazozifanya, na kwa kuwa tupo hapa kwa pamoja tutaendelea kushirikiana. Wametoa utaratibu wa namna gani watu watapoweza kupata huduma ya maji, kwa maana ratiba ya mgao. Elekezo la kwanza, ratiba ile ambayo imetolewa basi isitokee upendeleo kwamba hawa wanapata leo wengine hawapati. Kwa hiyo ratiba ifuatwe kuhakikisha kwamba watu hichi kilichopo wanapata. Tunatambua kabisa kipindi hichi kwamba utoaji wa huduma ya maji imepungua. Uwezo wetu ni lita milioni 320, lakini sasa hivi tunazalisha lita milioni 300. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachotaka kukisema, wapo wadau mbalimbali ambao wana visima vikubwa, DAWASA ishirikiane nao ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ili wananchi waendelee kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Eneo lingine na la msingi kabisa, tunatambua kabisa unapotumia maji upo muda ambao unatakiwa ulipe bili, basi ziwe halisia. Tunajua kabisa maji mtu hawezi kupata 24 hours. Kwa hiyo kwa kile ambacho ametumia hasa kwa kipindi hiki cha mpito, basi alipie kwa kile ambacho alichotumia. Sio mtu ametumia uniti 5 basi anatakiwa alipie uniti 20, hapana. Kwa hiyo sisi kama wizara tutalisimamia hilo. Lakini kubwa ni shukuru na tupongeze, tumeona jitihada hizi za dharura juu ya ujenzi wa mradi wa Kigamboni wa visima vile. Tuna uwezo wa kuzalisha zaidi ya lita milioni 70 na tumepata taarifa ya CEO kwamba mpaka Jumapili utakuwa umekamilika. Nini maana yake? Hizi ni jitihada za dharura ambazo zilifanywa na Mheshimiwa Rais hasa kipindi cha mwaka jana tulivyopata experience ya jambo hili. Kwa hiyo mradi ule utaweza kuongeza lita milioni 70 katika mfumo. Imani yetu itatusaidia kupunguza makali haya ya mgao, kuhakikisha watu kuendelea kupata huduma ya maji.
Tuna changamoto ya maji Dar es Salaam ambayo imetokana na upungufu wa maji mtoni. Kwa hiyo mto Ruvu umepungua. Sasa kama taasisi hatuwezi kukaa kimya. Nimeona hapa tunachukua hatua, tunatengeneza sasa migao ya uhakika. Kwa hiyo tumeintroduce hapa valve mpya ambayo sasa itagawa mgao wa Ruvu chini mara tatu. Kwa kuweka hii valve hii hapa, tunaweka sasa kugawa watu wa Salasala, watu wa Mbweni, watu wa Mbezi watapata maji, watu wa Kilongawima watapata maji na watu wa Madare pamoja na City Center. Kwa hizi wiki mbili tulikuwa tuna changamoto namna ya kuoperate migao yetu. Sasa tumekamilisha. Kwa kuanzia sasa mchana huu tumeshatoa kalenda ya migao na sisi tutaiheshimu. Tuhakikisha kwamba wale ambao wameandikiwa watakusanya maji kwa masaa 24, then maisha yataendelea. Kwa hiyo tumechukua hatua za haraka sana na tumerespond. Kwa hiyo nawashukuru sana, na kikubwa tu niombe wananchi tutunze mazingira. Maji yanapungua sana, si kwetu Dar es Salaam tu, hata majirani zetu wa Kenya na wanasikia wanalalamika mvua zimepungua. Kwa hiyo issue ya mvua ni issue very serious. Lazima tutunze mazingira.
Maelekezo uliyoyatoa kwa wenye visima binafsi, kwa sababu hapo mwanzo walikuwa wamezuiwa, walikuwa hawaendi vizuri. Leo sisi itakuwa ndio fursa ya wana Kinondoni kuweza kupata maji kwa wenye visima binafsi na mtu yote asiwazuie. Na maelekezo yako mimi kama mkuu wa wilaya, mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, nitasimamia ipasavyo. Tutasimamia ipasavyo. Lakini cha pili, malalamiko ambayo yametokea hapa kwamba yale magari ambayo yanabeba maji yanazuiwa. Mheshimiwa Waziri, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kinondoni. Na wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Waziri, ndio wilaya ambayo ina ma-OCD wengi na ma-OCD watano. Hakuna wilaya kama hii.
Kwa hiyo nitaongea na wenzangu, nitaongea na RPC kuhakikisha kwamba magari yote, yale maboza yote ya maji safi yaweze kuachiwa, yapite barabarani, huduma ziweze kuwafikia wana Kinondoni. Mimi naomba nitoe wito kwa wananchi wa Kinondoni, moja, kulinda miundombinu ambayo DAWASA ameiweka. Hilo ni jambo kubwa mno. Maana tusipolinda, Mheshimiwa Waziri, yakitoka kama haya, malalamiko yatakuja tena kwako au kwetu, itakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo tulinde hayo miundombinu ambayo imewekwa, kwa sababu ipo kwa ajili yetu, sio kwa waziri peke yake, sio mkuu wa mkoa, ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Na mimi naomba nikuahidi kwa mara ya mwisho kabisa kwamba kwanza nakushukuru kwa response yako ya haraka. Nilikupigia simu Mheshimiwa Waziri, ukasema utakuja, na leo nimeshuhudia umekuja kakaangu. Asante mno, asante mno, asante sana. Lakini nakuahidi kwamba tutasimamia yote ambayo umeyatoa maelekezo hapa ili wana Kinondoni wapate maji.